Tunapotimiza miaka 25 tunasema asante kwa TAF. Gen Z for life.
Tunakwenda wote na tunabebana bado wote. Na nilialta alivyokuja nikamwambia Mzee Yusuf, unajua wewe umeyafanya mengi sana kwenye taarabu, umetoa watu wengi sana kwenye taarabu, na wewe ni kiwanda vile vile.
Tunabebana wote
Kwa hiyo ni muhimu sana na sisi kukupa heshima yako wakati bado ukiwa hai.
na una nguvu zako.
Unaona, na hiyo nafikiri hiyo tabia kama hiyo inabidi irudi sana kwa Watanzania kwamba mtu apewe sifa yake bado akiwa yuko hai.
Kabla akiwa yuko hai.
Mimi huwa nasikitika sana mtu amefanya mazuri akifariki tu.
Ndo anaanza.
Ala la la, alikuwa mwenyekiti wa kijiji, alikuwa si mzee wa kanisa. Kwa nini kabla asipewe maua yake, si ndio?
Kwa hiyo tunampa maua Mzee Yusuf Mfalme hapa hapa leo wakati tunaizindua rasmi Gen Z for Life ambayo tuko naye Big Joe.
Kabisa, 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 kabisa. Kabisa.
Amesema tumuite Big Joe leo na mimi nitamuita Big Joe, labda hataki tuite bosi, hatutaki tumuite mtangazaji kwa sababu zamani nakumbuka, na kurudisha kidogo kitega uchumi, Big Joe, enzi zile ilikuwa bado ndio tunachechema. Na tukichechema kwenye lift, nakumbuka wakati tunashuka ukikutana naye, nishaikumbuka ile 10,000 ambayo tunaenda kula mimi na Amina pale.
Ni kweli.
Kwa hiyo siku hizi tumevuka huko, sio level hizo, kwa sababu umetuwezesha na leo tunajidai.
Kabisa. Kabisa.
Tulikuwa tunaishangilia miaka 25, tunafurahi kwa sababu umetuwezesha kutujenga tulipo. Sasa nitarudi nyuma kidogo, kitega uchumi, wakati tumeondoka katika kipindi cha saa 6 cha marehemu Amina Chifupa enzi zile, kikiwa kipindi cha mchana, na tukawa tunataka kuianzisha upya Leo Tena, ambayo ni jina lililoasisiwa na marehemu Captain Komba, na wakati anaiasisi jina ile Leo Tena mpaka leo imeendelea kubaki. Sitataka kuizungumzia sana Leo Tena, lakini katika azimio la Leo Tena ambayo ndio krasta yetu sisi, mliweka azimio la kwamba tuwafikie, twende mtaani. Sisi katika klasta yetu ambayo leo Kicheko yupo, Ng'ari Ng'ari ipo, Mgundini ipo, Leo Tena ilikuwepo na nyingine ambazo zipo katika klasta hii. Mlitutuma mtaani tuwafikie wamama. Mlitutuma mtaani tukaifikie burudani ambayo ilikuwa wakati ule ni Chiriku, wakati ule mduara, ilikuwa taarabu, na sasa singeli ambayo anafanya Dambwe.
Shirika.
Na azimio hilo ambalo mlitutuma kule mtaani kwa wamama, sisi leo japokuwa hutaki kutuuliza, tunataka utuulize, je, ile kazi niliyowatuma ambayo Leo Tena na sasa imezaa vipindi vingi, Ng'ari Ng'ari na mengine mengi ambayo tumeanzisha huku, tumeifikia wapi?
Ya, ya, la,
Nataka utuulize kwa upande wa Ng'ari Ng'ari na Dambwe pale, mengine watakuja kujibu Leo Tena, lakini sisi utuulize, tumewafikia wakina mama, tumewasaidia nini kwenye burudani ikoje na mengine mengi.
ya kwanza, ya, ya, ya,
Karibu sana Big Joe, utuulize maswali.
ya, mimi, ya, labda mimi nizungumze kwanza kabla ya kuwauliza maswali. Wakati tuna set station tulikaa tukaangalia wigo mkubwa sana wa kuhusiana na muda, timing ikoje, wakina nani time gani watasikiliza nini, wako wapi watasikiliza nini. Kwa hiyo katika segments ambazo tulipanga tuliweka wazi kabisa asubuhi ni time ya watu wanaotoka manyumbani, wanafunzi wanatoka pale wanakwenda kwenye shughuli zao ambazo zinatakiwa
Ndio.
Okay.
zifanyike. Unaona, kwa hiyo ndio tukaset A powerful show asubuhi ambayo imekuwa powerful mpaka kesho. Unaona, a powerful show ambayo ilikuwa na hit, wafanyakazi, watu wanaenda maofisini, and then tukaset mid morning. Sasa mid morning tuliweka wazi kabisa kwa kujua wazi kabisa kwamba time hiyo kuanzia saa 4 mpaka saa 7, saa 8 hapa ni time mara nyingi za wakina mama ambao wengi wako nyumbani labda, ambao nao vile vile wana interest zao, wana music wanayoipenda, kwa sababu najua music ya mwambao ni music ya wanasemaje, kujiwayawaya, unanielewa? Kwa hiyo hata kama mama yako anapika, dada yako anapika, mkeo anapika, anasikiliza nyimbo ambazo zinaweza zikampeleka sehemu fulani nzuri. Ukaona mchana ni time ya vijana wametoka mashule, kwa hiyo wapate XXL wapigwe. Tukaona jioni ni time sasa ya watu wanaotoka kazini kwenda nyumbani, na ndio radio ya kwanza kutengeneza segment. Radio nyingine ilikuwa hazina vitu kama segment. Kwa hiyo tulitengeneza segment hizo kwa time ambayo tunaiona. Nikikuuliza na nikisema, naweza nikasema nisikuulize kwa sababu nilikuwepo katika mchakato mzima, na nyinyi kwa sababu platform ilikuwepo na taratibu za namna ya kufanya kazi zilikuwepo, yani systems zilikuwepo, lakini nyinyi mmeitendea haki system kwa sababu mmefanya beyond expectation, yani mmefanya bora kuliko hata sisi tulivyotegemea. Labda nikuulize wewe Sakina, ni challenge gani ambazo wewe umeweza kuzipata hizo challenge labda mtaani au maoni ya watu? Je, wewe unapata challenge gani katika kuendeleza kusudi tunavyokwenda kwenye 25 plus tuwe tuna uhakika wa kwenda sehemu nyingine zaidi?
Ambayo Okay, wadau wa muziki wa taarab, lakini wadau mbalimbali wa ujasiriamali ambayo ipo pia katika engo yetu, wengi kwanza nikwambie wanashukuru sana. Wanafurahi sana kwa sababu tuliwapa nafasi kama mlivyotutuma. Mlitaka tuwape nafasi wajasiriamali kupitia nani yetu ya Malkia wa Nguvu ambayo ilikuwa ni Mwana Makuka mpaka sasa Malkia wa Nguvu, na tukawafikia kwa kiwango kikubwa. Sasa hivi tukikwambia kwamba tumewainua wanawake wengi na kuwapa bega wanawake wengi ambao mwanzo mwingine alikuwa hata house girl mtoa ndani, lakini sasa ameajiri watu takribani 50 katika ofisi yake. Tunao watu kama hao ambao tumewafikia kwa nyinyi tu kutupa fursa ya kutuamini na kuwafikia. Lakini vile vile tukija kwenye changamoto ambayo umeuliza, challenge tunayoikuta kubwa ambayo nitaweza kusema Big Joe, ni watu wamemisi sana taarabu, singeli, na hizi flavor zetu ziwe na zenyewe zinajitegemea katika jukwaa, show kutoka hapa mjengoni ziwe show zile za kufa. Nafikiri kicheko hii ataiweka kicheko iweke vizuri, ambayo tulikuwa tunataka kuifanya katika ukubwa wa tamasha ambalo liko flavor Swahili peke yake.
Mimi nashukuru sana Boss Joe. Kwanza tupeane wote hongera kwa miaka 25.
Hongera na nyinyi kwenu.
2016 wakati napambana na game kuhakikisha kwamba mziki wa singeli unakuwa, ile kazi ya Professor J nilihusika 80% kwenda kumshawishi, na ilichukua muda. Kipindi kile ana shule pale pembeni ya THT, na haliweza kukubali na maisha yakaenda. 2016 Clouds kuna jicho waliliona na wakaamini ya kwamba kila mwanachama anayeingia Clouds, mimi nina miaka 8, ni watu wabunifu, kwamba gurudumu hili huyo anakwenda kulisongesha. Na kweli CMG ikafanya kazi kubwa. Tuliingia na watu karibia 600 hapa. Nina vijana wengi sana mtaani, nikasema hili ninapopata engo nitawawakilisha. Tukakaa na timu tukaleta vijana hapa. Bendi zote za mnanda ziko chini yangu. Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya mnanda mkoa wa Dar es Salaam. Tuna bendi 16. Ngaringari ukiangalia leo tena ni watu wenye culture fulani. Hatuoni kuna namna ya kuwasaidia hawa watu kuwaandalia mziki wao tofauti, kwa sababu vijana wamekuwa ni wengi. Nikisema niwaite hapa, naomba siku tatu. Mimi nina uwezo wa kujaza hii parking watu 5,000 kwa sababu nina namba za simu 30,000. Ukiangalia hao watu wote ni watu wenye imani na mziki wa culture yetu, kwa sababu haikuwa rahisi Kututengeneza hivi vipindi, Clouds iliangalia kwa jicho kubwa kwamba kuna engo tukiwakabidhi hawa watu, basi burudani ya mwambao, singeli, taarabu, mduara. Sasa tunataka kurudi kwa nguvu kwenye miaka hii 25 kuhakikisha kwamba tuwe tuna angalau tamasha la culture ya hawa watu, kwa sababu ni wengi wanahitaji msaada, wanahitaji nguvu, wanahitaji support. Nikaona hili tuwakilishe kwao kupitia wewe na mimi nitakuwa nimebwaga huu mzigo, kwa sababu watu wote wanaofuatilia kutoka mtaani, hilo ndio. Sasa hizi bendi ukiangalia zinahitaji kufanya kazi, na humu ndani Joseph Kusaga bosi umetajwa kwenye bendi kama tatu na tunazicheza. Kwa hiyo kila Jumamosi tumeamua kukuza mnanda, mchiriku,
Kwa kifupi hapo Kicheko, tunaomba support ya kufanya tamasha kama hilo boss,
sapoti ya tamasha, na sisi tuwe ni miongoni mwa kuchangia jamii kwenye msimu huu, turudishe kwao.
kwenye muziki huo.
Mimi nafikiria Kicheko, kwanza ni kushukuru, na Tanzania inabidi kukushukuru sana kwa engo ambayo wewe umeichukua ya kusaidia hao vijana.
Kwenye muziki huo.
Labda mimi nitoe ahadi tu, kwa sababu kama nilivyosema 2025 mimi naita 25 plus. Engo kama hizo ni vitu ambavyo tutataka sana, kwa sababu nia na madhumuni dhahiri na dhati kabisa ni kuhakikisha kwamba tunaifungua milango mingine mingi ambayo imefungwa.
Yes.
We've done it kwenye vitu vingi, lakini hicho nachokisema naomba ukisimamie wewe kwa kujua kwamba plus 25 ni lazima tuwe tuna tamasha kubwa ambalo halijawahi kufanyika.
Yeah.
Ikiwezekana kama ni kulifanya katika ukubwa huo wa Fiesta, lakini likaenda kwenye engo hiyo hiyo. Kwa labda mimi nitoe ahadi kwamba it's a yes. Kwa hiyo taratibu lini wewe uzipange, kwa sababu wewe ndio utakuwa msimamizi wa hiyo kitu. Likifeli sio mimi tena, mimi nishasema ndio. Kwa hiyo nikishamaliza kusema
Yes.
Ishaisha hiyo.
ndio, huko kwingine sasa wakina Seba wapo, wakina Ruben wapo, nyinyi mtakaa mpange.
Tunashukuru.
Lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba na mapenzi na vitu kama vile, kwa sababu mimi hata sasa katika ratiba ambazo nataka kuzifanya ni kuhakikisha nafanya mziki wa asili, na nina uhakika nimshukuru sana katibu wa BASATA ambaye naye ameonyesha nia kubwa sana ya kufanya hivyo, kwa sababu ukikaa uangalie bado mziki wa asili mimi naweza nikauita ni mziki tajiri. Why? Ule mziki ukikaa uangalie sasa hivi nyimbo nyingi ni sampling, sampling ya nyimbo nyingine, sampling ya nyimbo nyingine, lakini ukienda kwenye uhalisia ule mziki ambao unapigwa wa asili ni mziki ambao ni tajiri kuliko kitu chochote. Kwa hiyo katika maono na vitu ambavyo mimi nataka nivisisitize, swala la traditional music ni kitu ambacho bahati nzuri katibu wa BASATA naye vile vile ana same vision. Kwa hiyo tumekutana kwa vision mbili ambazo zikiunganika na ukubwa wa power ambayo mnayo na washiriki wetu wengine ambao wako katika game ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu sana, Wasafi, sijui TV ya Kilimo, sijui radio ya wanawake, Coconut Zanzibar na radio nyingine ambazo nyingi tunashirikiana nazo. Tuna uhakika kabisa kuna kitu ambacho kinaweza kikafanya na tuka uplift maisha ya vijana wa Kitanzania.
Nadhani watakuwa wamefurahi sana.
Okay. Big Joe, sisi kwanza tukushukuru kwa kutupa nafasi na kutuamini pamoja na vijana wengine wengi, lakini pia tukupe shukrani ya kutupa nafasi ya kuongea na wewe leo.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, Sakina. Mimi Mwenyezi Mungu amenipa nafasi ya kutengeneza platform, na nimeshaisema from the beginning, sisi tuko milioni 65.
Yeah.
Hata ningepewa platform ya namna gani, lakini singekuwa na wewe ng'ari ng'ari, isingefanikiwa.
Okay.
No.
Kwa hiyo mimi unanishukuru, lakini mimi nakushukuru wewe pia, kwa sababu hata ningepewa platform mimi siwezi kutangaza kuanzia asubuhi mpaka jioni nikatangaza, wangenipiga mawe.
Ila leo umetangaza. Ila
Unaona, we tu mashoka,
Ila leo umenyosha.
leo umenyosha.
unanielewa?
Leo umenyosha.
Lakini nikizungumza ukweli, kila mtu kwenye Clouds mimi nasema ana part ya kwake.
Yeah.
Sawa.
Anaendesha gari ana part ya kwake, anayepika chakula ana part ya kwake, anayefagia ana part ya kwake. Na ndio maana mimi kila siku nasema ni bahati ambayo nimepewa platform ndio ya kuwafungulia vijana nafasi, lakini hao vijana ambao wameajiriwa kufanya kazi ya kuwasaidia wengine wamefanya kazi yao inavyotakiwa. Yaani hiyo ni lazima wajipigie makofi wote wafanyakazi wa Clouds, kila mtu Kwa nafasi yake. Anayefagia anasababisha wewe upite njia imefagiliwa.
Pite vizuri, yeah, yes.
Anayeosha choo anasababisha wewe ujisaidie inavyotakiwa.
Ndio.
Anayepika chakula anasaidia wewe ule uende unavyokuwa. Kwa hiyo kila mmoja, ndio maana mimi nasema Clouds ni kama mkono.
Kwa mkoa, yeah.
Sio mimi bosi, mimi sio bosi. Mimi mnanitumanyie.
Ndio.
Msipoweza kunilipa mshahara mimi naishije? Unaona, mshahara wangu unatokana na kicheko kucheka.
Ndio.
Si ndio? Akicheka kicheko na mimi nacheka.
Na naona unacheka.
Unaona? Kwa hiyo kila mtu ana nafasi kwenye Clouds ya kufanya anachoweza kukifanya vizuri. Ili mradi tu awe na heshima, afocus, atimize malengo yanayotakiwa.
Haya.
Haya mambo mengine wengi sana wamesaidiwa ndani ya Clouds, na wengi wao, wala nisiseme uongo, wengi wao matajiri kuliko sisi.
Okay.
Mimi nikiwa na milioni gawanya kwa watu 450 ninaofanya nao kazi. Lakini Elihuruma akiwa na milioni anagawanya yeye na mke wake labda na vitoto viwili, amemaliza mchezo.
Ya kwake.
Nani tajiri sasa? Mimi au yeye?
Tajiri yeye.
Si
Yeye.
Yeah.
yeye.
Sisi tunakushukuru sana kwa sababu leo ni siku
Sawa.
Nashukuru sana.
kuu ya kuizindua rasmi Gen Z for Life. Kwa hiyo tuwaachie wengine ili waje tupate kupiga story. Lakini msalimie dada yangu, najua ana nafasi kubwa sana ya kukushika mkono leo. Shati naona kaandaa yeye.
Hapana, shati langu mwenyewe.
Hajaandaa yeye.
Lakini mimi ambacho nasema, nafikiria wanasema kama mna jambo lenu na mkatengeneza petition ya watu wanaozidi 20,000, tarehe 2 tungetengeneza petition na kusema iwe ni sikukuu ya kitaifa ya Tanzania. Hii ni radio ambayo imefungua milango, sio entertainment tu, hiyo ikae eleweke kwa Tanzania.
Watu wangapi? 20,000?
Nafikiria ni watu 20,000 wakisaini, tunapeleka bungeni, unasema bana, tarehe 2 sisi wa Tanzania wamesema kwamba bana, hii kwa sababu ya mengi wa Clouds walioyafanya.
Ah. Yeah.
Basi sikukuu.
Nasema.
Sikukuu leo.
Basi na iwe sikukuu.
Kwa hiyo nafikiria hiyo petition nyinyi inabidi mtengeneze sasa fitna ya kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 31, lazima tupate petitioning ya watu
Na iwe hivyo.
Yeah.
kusign kusema kwamba bana, tarehe 2 iwe ni sikukuu ya kitaifa katika kusherekea chombo ambacho kimeleta mabadiliko makubwa sana kwa
Ni kabisa.
Sana sana.
Watanzania kiafya. Mmechangia damu, mmechangia vitu chungu mzima, unaona.
Kila kitu sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima mpewe maua yenu mapema.
Binafsi na Big Joe, kabla sijaondoka, Ng'aring'ari kupitia kampeni yake ya afya ya mama imewapima wanawake 2000 takriban saratani ya mlango wa kizazi, na katika hao 8 tuliowahi katika stage ya kwanza wakawa wamepata kuepuka katika hilo.
That's a big achievement. Yeah. Yes.
Kwa hiyo ni mengi tumefanya, lakini wengine watakuja kuongea mengi.
Yeah.
Sisi tunakushukuru jamani.
Sawa.
Tarehe 2 ni sikukuu.
Tarehe 2 ndio siku.
Labda kabla hamjaondoka, kwa sababu umezungumza mengi yaliyosemwa, nafikiria na mimi unajua mara nyingine wanasema jipigie makofi mwenyewe ikiwezekana, kaa chumbani cheza mwenyewe uondoe stress.
Yeah.
Lakini labda cha kuzungumza kwamba foundation ya Joseph Kusaga inakuja, lakini katika pillars muhimu sana ambazo zinakuja swala la elimu, especially in terms of broadcasting na vitu vinavyohusiana na digital.
Ndio.
Linakuja mambo ya afya, especially kwenye mambo ya kansa, kwa sababu kama mnakumbuka mzee wangu mimi ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wangu mimi alifariki kwa sababu ya kansa, lakini ni area ambayo tunaiangalia sana.
Ndio.
Lakini katika foundation area nyingine ambayo tunaiangalia ni kilimo, kwa sababu kilimo ndio way forward ya sehemu nyingi sana duniani, na Afrika imewekwa kama sehemu ambayo ndio itakuwa basket ya chakula cha dunia.
Yeah.
Kwa hiyo Tanzania na kwa Watanzania na kwa vijana wakae waangalie sana engo hiyo.
Yeah.
Technology, kwa sababu mabadiliko ya technology yanakwenda kwa kasi sana, ambapo kama hatutaweza kwenda kwa kasi ambayo inakwenda, you are out of business. Kwa hiyo sisi wenyewe kama wa Clouds ni lazima tukae tuone kwamba kuna threat kubwa, na threat ni technology inayokuja.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima tuwe ahead of the game, na ndio maana unaona mara nyingi wataalamu wetu wanasafiri, wanakwenda. Kuna mabadiliko makubwa sana yanayokuja kwenye technology, labda ni mapema kuyasema, lakini sisi tunaweka nguvu zetu kubwa sana kuangalia kwamba tutawezaje kwenda na haya mabadiliko.
Okay.
Kwa hiyo kwenye foundation ya kwangu inayokuja itazingatia haya yote, na sports ni kitu ambacho nacho kiko katika foundation inayokuja. Kwa hiyo besides that kuna vingi vitakavyoongezeka, lakini ni washukuru Ngaringari kwa kazi kubwa unayosema ya kina mama.
Okay.
Wakina mama ndio watu ambao sisi wametukuza, wametulea, wametupikia, wamefanya kila kitu, na ndio maana unaona CMG baada ya kuona hii area ya wakina mama na watoto ni swala la kulizingatia kwa nguvu kubwa, tumeona kwamba kuwe kuna unit kabisa ambayo inaitwa Malkia FM.
Ndio. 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 Ni kweli. Yeah.
Malkia, sababu kubwa ni kujaribu kuona maadili ya watoto, ya vijana wetu. Je, wakina mama watasaidiwa vipi?
Ndio.
Je, nchi kama nchi itasaidia vipi? Kwa hiyo 102.5 inakuja specifically kwa sababu ya wakina mama, kuhakikisha kwamba wakina mama wanaweza kutuongoza sisi katika njia sahihi.
Kwa ajili ya Mama Malkia.
Sio kwamba wanaume hawatakwenda kwenye Ng'aring'ari, watakwenda kwenye Ng'ari.
Wataenda.
Kid Boy ana wake wawili nimeambiwa, mmoja kamficha mwingine. Kwa hiyo akiitwa naye ataenda aulizwe, kwa nini Kid Boy una wanawake wawili, kwa nini sio mmoja? Kwa hiyo wataitwa wanaume vile vile kwenda kuulizwa.
Tuulize.
Mimi naweza nikaitwa nikaambiwa, wewe Kusaga, kwa nini wewe una mwanamke mmoja huyo huyo, kwa nini sio wa pili?
Kwa nini usiongeze mwingine?
Unanielewa? Kwa hiyo inawezekana. Kid Boy, nimekutania bwana, usije kwa rudi nyumbani akawa maneno mengine kwa bosi wako anajua
Anataka kulia.
Kwenye umesemea kwenye foundation
kumbe una wawili. Yes.
kupitia kina mama. Mimi niwaga nasimamaga upande ule ule kuhakikisha kwamba wale watu wa chini wanapata nafasi. Kuna nafasi ya kuwasaidia wale kina mama wenye hali mbaya, maana huku kwetu kuna mtu hana pa kulala, analala barazani, anahitaji msaada hata wa shilingi 10,000 tu. Je, foundation yetu inaweza ikadili na hawa watu japo siku moja tu,
Unajua, yeah, mimi labda niseme foundation sio kwamba inakuja na hela, lakini foundation inakuwa daraja la
daraja la wao?
Yeah.
kusaidia watu ambao wanaweza kutaka kutoa na wakatoa na wanachokitoa kikaenda kwenye sehemu sahihi.
Yeah.
Yeah.
Sawa.
Nafikiria kwangu mimi ni daraja tena lingine ambalo linatoka kwangu mimi kwenda kwa
Tena la ndo hilo kwenda kwao.
Poa.
wahitajika, kwa sababu kama sasa hivi tuko kwenye mazungumzo mazuri tu ya foundation kufanya kitu na GSM.
Safi.
Unaona, sio GSM tu, Rostam ameamua naye kusaidia na nafikiria atasaidia na wengine wengi tu ambao kwa kiasi kikubwa Mungu amewajalia, lakini aidha ilikuwa ngumu kutoa kwa sababu huwezi kuamua tu leo ukaamka unatoa kwa nani na ana shida gani
Safi. Safi.
Ni kweli.
na nani anaweza akasaidia kusudi huo msaada unakwenda ulipolengwa kwenda, kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho kina ugumu sana.
Na
Unatoa msaada lakini huo msaada unakwenda kwa nani?
hongera. Safi.
Unaweza kumpa mtu msaada akitoka hapa akaenda baa, hela yote akaiteketeza, watoto wakapata shida au akina mama wakapata shida.
Eka.
Kwa hiyo Kusaga Foundation ni foundation ambayo itatumika kama daraja la kuweza kusaidia watu wengine kwenye mahitaji
Hongera sana kaka.
Wote.
tofauti tofauti.
Yeah.
Hongera sana kaka.
Sisi tunakushukuru sana Big
Yeah.
Tunakushukuru.
Joe, lakini vile vile asante kwa mdau ambaye bado unaiangalia Clouds TV, Clouds FM pia unaifuatilia. Tukwambie tu leo ni siku kuu yetu. Usiondoke kwa sababu wengine wanakuja na mengi mazuri yanakuja.
Sote wanafuata.
Endelea kutufuatilia, wanakuambia Gen Z for life.
Safi.